Ujambo mwanafunzi wangu wa shule ya msingi kuanzia darasa la 6 hadi darasa la 8. Karibu tena kwenye msururu wa mawasilisho ya vipindi vyetu kwenye Dacwa TV, ambapo mnavyojua kwa kawaida huwa tunawaongoza wanafunzi ili kuweza kuwa kwenye safu ya kuweza kujikuza katika lugha ya Kiswahili katika vipengele mbalimbali. Siku ya leo nina fahari kubwa sana kuweza kuwakaribisha tena kwenye wasilisho hili ambapo nitakuwa nikishughulikia sehemu ya sarufi ambayo inaitwa sauti za Kiswahili. Sauti za Kiswahili. Kwenye safu hii, wanafunzi wangu, malengo yetu yatakuwa kuweza kukuelezea na kukubainishia wazi sauti ni nini, na vile vile tutakupatia maelezo na ufafanuzi kuhusu silabi. Katika vipengele hivi viwili tutakuwa na vijisehemu ambavyo tutakuwa tunavishughulikia kwenye sauti, na vile vile tutakuwa na vijisehemu ambavyo tutashughulikia kwenye silabi. Katika shughuli yangu ya utangulizi nitakueleza mwanafunzi wangu kwamba tunapotumia neno sauti katika lugha ya Kiswahili huwa tuna maana sawa na matumizi ya neno herufi. Kwa hivyo katika matumizi ya kawaida, mtu anapotaja sauti, unastahili kuelewa kwamba neno sauti ni kisawe cha neno herufi. Na katika somo la Kiswahili tuna sauti au herufi 31. Lakini kwenye baadhi ya tunga ambazo naweza kusema kwamba zilitungwa kitambo kidogo, utapata kwamba wale waandishi walikuwa wanatumia sauti 30, na hizi ndizo huwa tunaita sauti au herufi za alfabeti. Alfabeti. Vile vile unaweza kuziita abjadi. Wataalamu wengine wao wanaziita abtadhi. Lakini jina ambalo limezoeleka kimatumizi zaidi katika mazungumzaji ama maelezo mengi kwenye vitabu vingi ni sauti au herufi za alfabeti. Kwa hivyo tunapozungumzia sauti za alfabeti, awali kabisa nitakusisitizia kwamba uweze kuelewa kwamba tunapozungumzia sauti 31, tofauti inatokea wapi tukapata hizo sauti za alfabeti 31 kutoka kwenye ile idadi ambayo ilikuwa tangu zamani. Nitasema kwamba ukitazama kwenye orodha ya hizi sauti za alfabeti hapa, utapata kwamba nimeongeza herufi H ambayo mara nyingi katika tungo za zamani waandishi wengi walikuwa waishirikishi, lakini kila mmoja wetu, wanafunzi wangu, mtakubaliana nami kwamba tunapozungumzia maneno kama vile sabalkheri, utaona kwamba Waswahili na wapenzi wa Kiswahili walikuwa wakitumia kheri zamani. Tumeona majina, kwa mfano mtu anapokuambia kila la kheri, neno hili lina asili ya Kiarabu na mara nyingi tunapotamka tunajaribu kuhaulisha yale matamshi kuja kwenye somo la Kiswahili. Kwa hivyo majina kama haya ndiyo yanafanya kamusi ama makamusi ambayo yanatungwa wakati huu kuweza kutumia herufi za alfabeti kuwa 31. Kwa hivyo tukihesabu hizi herufi zote ama sauti zote za alfabeti tutapata kwamba ni 31, na nimesisitiza kwamba inayoongeza idadi hiyo ni herufi hii. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo ningependa mwanafunzi aweze kuelewa. Sasa tukizungumzia sauti, mwanafunzi unastahili kuelewa sauti au herufi ni kitu gani. Sauti au herufi ni alama tu, ni alama inayowakilisha kitamkwa, inayowakilisha kitamkwa. Kwa hivyo neno kuu hapa ni alama. Unaposikia sauti kwenye fikira zako unastahili kuanza kufikiria kuhusu alama, kwa sababu sauti hizi na herufi huwa tunazitumia kama alama kuweka misingi ya vitamkwa katika wingi, na mtakuja kubainisha kwamba vitamkwa hivyo ni nini? Ni silabi. Vitamkwa hivyo tunavyovizungumzia ni silabi.
Baadaye nitachanganua mambo hayo. Kwa hivyo kwa ufupi nitasema kwamba dhima ama matumizi makuu ya sauti au herufi ni kuweka misingi ya kuunda vitamko ambavyo ni silabi katika lugha ya Kiswahili. Zaidi ya hapo, kwa sababu nishaorodhesha tayari hizi sauti au herufi za alfabeti hapa, basi jukumu lako ni kuweza kuzisoma na kuweza kujizoesha kwazo ili kuweza kuwa na matamshi bora, kuweza kuwa na maendelezo mazuri. Ndiposa mara nyingi tunawaandikia na kuweza kuwaonyesha jinsi ambavyo herufi hizi zinavyounganishwa na kuunda silabi na kisha baadaye silabi zikaunda maneno katika lugha ya Kiswahili. Zaidi ya hapo, ningependa kusema kwamba tuna sauti au herufi za aina mbili. Kwa hivyo nitaandika aina za sauti katika lugha ya Kiswahili. Nambari ya kwanza tuna irabu ambazo pia huitwa vokali. Irabu au vokali. Nambari ya pili tuna konsonanti. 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 Irabu au vokali huwa ni tano, nazo ni A, E, I, O, U. Mara nyingi usomaji wa wanafunzi huwa unafanyika vibaya. Napata mwanafunzi anasoma ati A, E, I, O. Kwa kusoma huku utakuwa unarefusha sauti hizo, na wakati mwingine unapoanza kuunda maneno hata usomaji wako utakuwa na matatizo. Kwa hivyo tunastahili kuzisoma A, E, I, O, U mara moja, ni tano. Kwa hivyo ukija kwenye orodha yetu hapa utazidondoa tu. Tuna hiyo A, tuna E, tuna I, tuna O, alafu tuna U. Hizi nimeziweka kando kwa sababu nitaelezea mambo mengine, zinaishia hapa. Kwa hivyo ukizitazama hizi utapata kwamba hii ni irabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ni tano ambazo nimeziandika hapa. Zile nyingine zote ambazo zinabaki ukitoa kutoka kwenye, nimesema ni 31, ukitoa irabu tano, 31, ukitoa irabu tano utapata ni 26. Kwa hivyo tuna konsonanti 26 hizi zote ukianzia ba, cha, da, dha, fa, ga, ha, ha, ja, ka, la, ma, na, nga, nya, ukiendelea mpaka mwisho. Kwa hivyo hizi zote ambazo zimebaki 26 ndizo tunaita konsonanti. Kwa sababu ya muda, ningependa kuongoza upesi upesi tuweze kuzamia swala la konsonanti kidogo ili tuweze kusonga chini zaidi. Katika somo la Kiswahili, konsonanti huwa zinagawanywa katika makundi mawili. Tuna sauti za konsonanti ambazo ni guna, vile vile tuna sauti za konsonanti ambazo si guna. Wengine wanaita sauti si guna sauti hafifu. Sauti hafifu. Sauti za konsonanti ambazo ni guna, neno guna huwa linamaanisha tetemeka. Tetemeka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunapozungumzia sauti guna, hizi ni sauti za konsonanti ambazo unapozitamka zile ala za kuzitamkia huwa zinatetemeka au zinatetereka ama kutitiga. Kwa Kiingereza wanasema those parts vibrate, huwa zinatitiga, zinatetemeka unapozitamka. Na mara mara katika shule za msingi tunapowafundisha wanafunzi wangu huwa tunawaambia kwamba unaweza tu kuzitambua kwa kuweza kuziba masikio yako kwa kutumia vianda vya mikono, ukaziba. Unapozitamka sauti guna utasikia mtetemeko ndani ya makomboli, kwenye makomboli ya masikio yako. Kwa hivyo unaposikia sauti ikitoa mtetemeko utabainisha wazi kwamba hiyo ni sauti guna. Na kinyume si guna ni kinyume cha sauti guna, kwamba hapa tumesema guna, kuna kutetemeka, nimesema hivyo, kutetemeka kwa ala au sehemu za kutamkia. Kwa hivyo tunapozungumzia sauti guna tunakubaliana kwamba hizi ni sauti za konsonanti ambazo zinapotamkwa Sehemu za kuzitamkia herufi hizo huwa zinatetemeka. Hizo ni guna. Tunapozungumzia sauti si guna, kwamba tunasema ala za kuzitamkia hazitetemeki meki zinapotamkwa unapata kwamba sauti guna ama hafifu zinapotamkwa zile ala za kuzitamkia huwa hazitetemeki. Ukiziba masikio utasikia huo mtetemeko zilivyo sauti guna. Na kwenye upande huu utaona kwamba nimekupatia mfano na nitaomba mwanafunzi wangu uweze kutazama mifano hii na kuweza kuorodhesha herufi hizi nilivyoziandika ubaoni. Na katika orodha hii, nadhani hapa nilikosea kidogo. Katika orodha hii utapata kwamba hizi sauti guna zote ukitamka, kwa mfano nikitaja bu, ukiziba masikio yako hivyo utasikia kuna ule mtetemeko ndani kwa ndani. Du vivyo hivyo, du vivyo hivyo, gu vivyo hivyo. Ukitamka hizi zote bu, du, du, gu, ju, m, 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 v, z, utasikia huo mtetemeko ukilinganisha na hizi sauti hafifu ama sauti si guna ambazo pia nimeziorodhesha hapa. Utapata kwamba unapozitamka, kwa mfano ukitamka cha, f, h, utasikia kwamba ile pumzi ama hewa inatoka tu nje, haiathiri zile ala za kutamkia kuweza kutetemeka. Kwa hivyo nitawashauri wanafunzi mara nyingi tunapowasilisha vipindi hivi, lengo lako, bidii zako zinastahili kukuelekeza ili kuweza kuzikariri na kuzihifadhi sauti hizi ili kuweza kuainisha na kutofautisha kati ya sauti guna na sauti si guna. Kwa hivyo utachukua muda wako kwa sababu ziko hapa ubaoni, mwanafunzi, mpenzi, mtazamaji, kuweza kuziandika kwenye daftari lako, kuweza kujua tofauti, kwa sababu kwenye mtihani wanaweza kuzichanganya na kukuhitaji uweze kuzitambua. Hata siku hizi kwenye maswala ama maswali ya vifungu kate unaweza kupata wamepatia mwanafunzi wa darasa la 8 kifungu kate kwamba mwalimu wangu wa Kiswahili alipoingia darasani alianza kutufundisha sauti za Kiswahili. Alitufundisha aina mbalimbali za konsonanti, kama vile wanatoa hii mifano, wanachanganya, labda wanatoa herufi moja hapa wanaongeza kwa sauti nyingine guna kama tatu. Wanakuuliza yaani, nadhani wakichanganya hivyo katika kifungu kata hawatachanganya, watatoa kama hizi tatu. Samahani kidogo kwa mchanganyiko huo. Nilikuwa napania kusema kwa mfano mwanafunzi akiuliza mwalimu wangu alipoingia darasani alitufundisha aina mbalimbali za sauti. Alitufundisha konsonanti kama vile bu, du, du, ku, yaani sauti dash. Sasa mwanafunzi ajalize kwa kutumia guna. Ama katika matumizi ya lugha unaweza kupata wanakuuliza ni orodha gani ambayo ina sauti za aina moja. Vile vile watafanya hivyo, ama wachanganye wakuambie ni orodha gani ambayo si sahihi kwa kule kuchanganya, kwa kutumia safu kama hii moja, alafu wachukue hizi nyingine, hizi nyingine, alafu hizi wachukue tatu walete kama tuseme kama vu wa kuongezea pale. Sasa jibu litakuwa lile la mwisho ambapo wameongeza vu, na sasa vu haitakuwa sauti guna. Kwa hivyo huo ni mfano tu ambao najaribu kuwaelekeza wanafunzi waweze kujua, muweze kujua mifano hiyo ili muweze kusonga chini kwa njia iliyo sahihi. Basi kufikia hapo nitasema kwamba kwenye orodha za alfabeti za Kiswahili, hizi sauti ama herufi za Kiswahili, utapata kwamba hatuna C, hatuna Q na X katika somo la Kiswahili. Hakuna jina lolote ambalo utapata lina herufi hizi. Lakini kwa niaba yake, kwa mfano C huwa inachukuliwa na K katika somo la Kiswahili, na wakati mwingine tukiongeza hiyo cha pia inaweza kuunda majina mengine katika somo la Kiswahili. Kwa mfano tuna jina kompyuta, Kompyuta katika Kiingereza. Tunapotohoa kwa Kiswahili tuna hii C inachukuliwa na K, tunaandika hivi inakuwa kompyuta. Tunatohoa. Majina kama vile Afrika, Afrika utapata kwa Kiswahili hiyo C inachukuliwa na K, tunasema Afrika, tunaweka K pale, ikawa imechukua nafasi hiyo. Hakuna jina la Kiswahili ambalo lina X, hilo pia nitawakumbusheni muweze kuelewa. Tukisonga chini, mwanafunzi wangu mpendwa, ningependa tuweze kuangalia sasa sehemu ambayo tunaita silabi, silabi za Kiswahili, silabi, silabi. Na katika somo la Kiswahili tuna aina mbili za silabi. Tuna a, tuna herufi mwambatano na vile vile tuna silabi changamano. Changamano. Siku moja mwanafunzi aliniuliza, mbona mnatuambia ni aina za silabi na mnatumia herufi? Nikamweleza vizuri kwamba huwa tunadumisha yale ambayo yamewekwa kwenye silabasi na tunajaribu kuyafuata yalivyo. Na ningependa kuwashauri walimu wenzangu na wataalamu ambao tunawafundisha wanafunzi wetu kwamba tunapofundisha herufi mwambatano na silabi changamano, tuna vile viwango vya ukuaji wa mwanafunzi katika ngazi zake za kimasomo, tusije tukaanza kuchanganya. Kuna katika viwango vya juu kama shule za upili, wanapofunza aina za silabi huwa wanazungumzia silabi funge na silabi wazi ama silabi huru. Kwa hivyo utapata katika viwango vya juu silabi funge huwa zinaishia konsonanti, na zinaitwa funge kwa sababu kuna baadhi ya herufi ambazo kwa sababu haziwezi zikajisimamia kama silabi ama kitamkwa, zinalazimika kuunganishwa na silabi nyingine. Sasa kuunganishwa huko ndiko tunaita kwamba zinafungwa na silabi nyingine ambayo ni silabi wazi ili kuweza kuunda silabi funge. Na majina mengi ya Kiswahili huwa yanatumia silabi wazi. Silabi funge ni yale majina ya mkopo, kwa Kiingereza wanaita loan words, ambayo tumekopa kutoka lugha nyingine. Kwa mfano nikitaja jina daktari. Jina daktari ni jina ambalo limekopwa kutoka lugha ya Kiingereza ama Kimombo, na utapata tuna dak limeisha na hiyo konsonanti, alafu tuna silabi huru ama wazi ta na ri. Kwa hivyo unapata kwamba neno hili lina silabi tatu. Kuna baadhi ya wataalamu, sijui niwaite wataalamu ama watafiti katika lugha ya Kiswahili, unapata wanahesabu silabi kwenye neno kama hili lenye silabi funga ati da, k, ta, ri. Sasa ukimuuliza hii ni silabi ama ni hirafu, kuniradhi, ama ni herufi au sauti. Kwa hivyo hivyo ndivyo huwa wakati mwingine hata wanafunzi wanachanganyikiwa. Wanafunzi wangu muweze kuelewa kwamba tunapohesabu silabi kwenye neno, tuweze kwanza kuelewa maana ya silabi, kwamba silabi ni kitamkwa na herufi huwa ni kiwakilishi cha silabi. Mtu akikwambia uweze kutambua kiwakilishi cha silabi ama kitamko kwenye neno daktari, utatambua hiyo ka, kwa sababu inajisimamia. Lakini ukiulizwa kuhesabu idadi ya silabi kwenye neno, basi utazingatia kumbo la kwanza ambalo nimetaja, funge hapo. Majina kama vile maktaba, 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 hivyo ndivyo tunahesabu tatu. Vile vile silabi wazi, nimesema majina mengi ya Kiswahili huwa yanachukua silabi wazi kama vile mama. Majina mengi ya Kiswahili yanachukua miundo ya silabi wazi. Kwa hivyo unaona hii silabi ma inaishia na irabu, ma inaishia na irabu. Kwa hivyo huwa zinaishia kwa irabu. Lakini katika shule za msingi tunapofundisha, utapata kwamba tunapozungumzia herufi mwambatano tunaangalia maneno kama vile andazi. Hebu mwanafunzi wangu tazama neno andazi. Ukiangalia vizuri utapata hii n ni konsonanti inafuatwa na nini? Na konsonanti nyingine. Kwa hivyo tunapotaja neno andazi, mwanafunzi anastahili kuelewa kwamba akiulizwa atambue herufi mwambatano kwenye neno hili, ataangalia konsonanti mbili zinazofuatana au zaidi katika uundaji wa neno. Kwa hivyo herufi mwambatano ni tuseme ni konsonanti, narejelea hii mwambatano si andazi, ni konsonanti mbili au zaidi zinazofuatana katika uundaji wa neno, katika uundaji wa neno. Na tunapotaja, ukiangalia galibu katika somo la Kiswahili, hizi konsonanti lazima zifuatwe na nini? Irabu, ili kuunda silabi. Zinapofuatwa moja kwa moja na irabu au vokali, sasa ukijumuisha kama a yote hii ndio tunaita silabi changamano, kwa sababu uchangamano huu unatokana na kule kuandamu ama kufuatwa na nini? Zile mwambatano zinafuatwa na irabu moja kwa moja, ndio tunaita uchangamano, silabi changamano. Na tunapotaja changamano, tukirejelea silabi lazima ikiundwa lazima itamkike nda. Ndiposa tunaandaa nde, ndi, ndo, ndu. Nakumbuka kuna wakati fulani neno kunja lilisumbua wanafunzi sana. Tulikuwa na jina mkono na kunja kwenye viteuliwa, na wanafunzi wakawa wanasema mwalimu, tukiangalia hapa tuna herufi mwambatano M ni konsonanti na Q ni konsonanti. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kuwaeleza wanafunzi mara nyingi misingi ya silabi changamano huwa ni herufi mwambatano. Ukishatambua mara nyingi katika uundaji wa maneno ya Kiswahili, ukiangalia mpaka hapa uniambie mwalimu hii ni silabi changamano, huenda tutapingana kwa sababu silabi ni kitamkwa katika misingi kwamba katika zile silabi za Kiswahili hatuna muko, muka, muka, muke, yani ile a, e, i, o, u. Huwezi ukazipachika hapo ukaanza kuwa na silabi za aina hii. Lakini ukiangalia kunja utapata i, n na ja ni herufi mwambatano kwa sababu ni konsonanti, konsonanti inafuatwa moja kwa moja na a ambayo ni irabu. Yote hii itakuwa ni silabi changamano kwa sababu tuna nja, nje, nji, njo, nju. Hata baraza la mtihani linapotunga maswali huwa wanaangalia mambo haya. Hebu tuongozwe na silabasi. Kuna baadhi ya wengine wanasema wanaenda pale kwenye silabasi wanaanza kufuata ile mifano ya M, K, M, W, ati sasa hizo ni silabi, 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 silabi changamano. Ni makosa. Hizi ni herufi mwambatano kwa ubainifu wao, lakini tunapoanza kuzungumzia silabi itatulazimu kwamba hizi herufi mwambatano ambazo zina muundo huu tuziondoe kwa sababu hazitaunda silabi katika uundaji wa maneno. Na hayo ndiyo maelezo ambayo mwanafunzi unastahili kunielewa barabara kabisa. Kufikia hapa pia tunakuwa na tatizo la wanafunzi kuhesabu. Mtu akikuuliza neno mama lina herufi ngapi ama sauti ngapi? Sauti hapa ninaona 1, 2, 3, 4. Kuna wale wengine ambao wanapinga kwamba herufi ikirudiwa mara mbili ama mara tatu huwezi kuihesabu. Hawa ni wale ambao huwa wanajitungia maswali yao. Mtu amekuuliza kuna herufi ngapi kwenye neno mama, na wewe unaanza kujitungia swali eti ni herufi gani ambayo imerudiwa, kwa sababu unapoanza kutuambia ma imerudiwa ni kama mtu amekuuliza ni herufi gani ambayo imerudiwa. Kwa hivyo hata herufi ikirudiwa mara 100 kwenye neno, herufi hiyo utaihesabu, kwa sababu ninaamini kwamba herufi hata ikirudiwa huwa inachukua nafasi tofauti katika uundaji wa neno hilo. Na tukitoa herufi hiyo hati kwa sababu imerudiwa, basi tutakuwa tumefisha neno hilo, hatutakuwa nalo. Kwa mfano tukianza kusema imerudiwa na a imerudiwa, kwa hivyo tutakuwa na ma, hatutakuwa na neno mama, tutakuwa na ma. Baba pia utapata a na ba imerudiwa, kwa hivyo tutakuwa na ba. Huku ni kubomoa. Tunastahili kuelewa kwamba kila herufi hata kama zinafanana kwenye neno huwa zinachukua nafasi tofauti katika uundaji wa neno hilo na mchango tofauti katika kuunda neno hilo. Tukitoa moja, neno hilo tumeliua na hatutakuwa tunazungumzia neno jingine. Hata katika lugha ya mama ama lugha nyingine za kawaida kama Kiingereza, mtu akikuuliza how many letters are you able to see in the word mama, uanze kumwambia ni mbili, huenda yule mtu atakushangaa sana. Lakini mtu akikuuliza idadi ya silabi kwenye neno mama, vile vitamkwa ni ma na ma mbili. Na haya mambo huwa yanasumbua sana, na si makosa watu kulumbana wakati mwingine ili kuweza kuafikiana. Wataalamu wengi ukisoma vitabu vyao vya kiisimu utapata kwamba wanachanganua mambo haya ninavyoyaeleza moja kwa moja kwenye kipindi hiki. Kufikia hapo, Ukirejelea baadhi ya vitabu, kwa mfano nikiangalia Kolea katika KCPE ukurasa wa 14, kwa mfano nikitaja jina hili, wakati mwingine kwa kumalizia sasa, mwanafunzi anaweza kuulizwa swali kama hili. Mwanafunzi anaweza kuulizwa swali la kuhesabu viambishi kwenye neno. Viambishi kwenye neno. Na mara nyingi huwa mwanafunzi anahitajika kuhesabu viambishi kwenye fungutenzi. Kwa mfano nikitumia neno, wacha nitumie neno ninaandika. Hii ni fungutenzi, huu ni mfano wa fungutenzi. Fungutenzi ni neno ambalo linaweza kuwa herufi kwenye neno hilo zinaweza kuainishwa katika hali mbalimbali. Kwa mfano ni hiki ni kiwakilishi. Kiwakilishi. Hiki ni kiwakilishi cha nafsi ya kwanza umoja. Mimi ni. Kwa hivyo ni ni kiwakilishi cha nafsi ya kwanza, kiwakilishi ambata. Na ni kiwakilishi cha wakati uliopo, hali ya kinifu, katika hali ya kukubali. Halafu tunapata andik mpaka hapa andik. Hii sehemu tunaita mzizi, mzizi au shina la neno. Huu ni mfano tu. Mzizi au shina ni sehemu ya neno isiyobadilika hata ukinyambua neno hilo ama sehemu hiyo katika minyambuliko mbalimbali. Kwa mfano, katika hali ya kutendea tunasema andikia. Katika hali ya kutenda huwa tunasema kwanza, wacha nianzie hali ya kutenda, andika. Hali ya kutendea ni andikia. Hali ya kutendesha ni andikisha. Andikisha. Wacha nitumie hiyo minyambuliko mitatu. Ukitazama kwenye neno hili utagundua kwamba hii sehemu ya andik mpaka hapa, mpaka hapa, mpaka hapa haibadiliki. Haibadiliki, inabaki ilivyo. Ndipo tunaita ni mzizi, mzizi au shina la neno hili. Kwa hivyo unaponyambua unapata sehemu hiyo, alafu tuna kiishio pale. Sasa mwanafunzi akiulizwa aweze kuhesabu idadi ya viambishi kwenye fungutenzi kama hii, mwanafunzi anapaswa kuelewa kwamba tuna aina mbili za viambishi, viambishi awali na viambishi tamati. Kwa hivyo huruhusiwi kuhesabu viambishi kwenye shina au mzizi wa neno hadi pale utakapoulizwa kuhesabu idadi yote ya herufi kwenye neno zima, watakubainishia wale watahini. Lakini kwenye mzizi ama kwenye shina upaswi kuhesabu. Kufikia hapa utaona kwamba ni, na na a ni viambishi. Hivi ni viambishi awali na hiki ni kiambishi tamati, kimoja, viwili, vitatu. Hivyo ndivyo mwanafunzi anapaswa kuelewa kuhesabu idadi ya viambishi katika neno. Kufikia hapo, mwanafunzi wangu, ni matumaini yangu kwamba sasa hivi unaweza ukatambua idadi ya herufi ama sauti za alfabeti tulizonazo katika somo la Kiswahili. Na zaidi ya hapo tumeweza kuzungumzia maana ya sauti au herufi. Vile vile tumeweza kuangalia aina mbalimbali za sauti ambazo ni irabu na vile vile tuna konsonanti, na mwisho tumeweza kuchanganua silabi mbalimbali katika lugha ya Kiswahili na kumalizia viambishi mbalimbali. Kwenye mitihani wanafunzi wetu mara nyingi mnapofanya, bado nitasisitiza kwamba kwa mfano tunapozungumzia zile aina za konsonanti, ni vizuri mwanafunzi kuweza kupitia sana zile sauti guna na sauti si guna ili kuweza kuzihifadhi kwenye fikira zako, ili ukiulizwa uwe unazitambua vizuri. Kuna baadhi ya vipengele katika somo la Kiswahili inamruhusu ama inamlazimu mwanafunzi kuweza kukariri kwenye fikira zake ili kuweza kufaulu katika masomo yake. Kufikia hapo tunafika mwisho wa sauti au herufi za Kiswahili. Hadi wakati mwingine, nimekuwa muwasilishaji wako Tom Nyambeka. Ninakutakia siku njema na Mwenyezi Mungu akutakirimu karima sufufu. Shukrani sana.